Za hasadi, zipo tiba za majini wapandao kichwani, Sharifu Daba muoneni, zipo tiba za hasadi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Mustafa Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Sayyidil Bashiri wan Nadhiri was Siraj al Munir. Almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha akatupa uhai na uzima na akatuwezesha tukaweza kufika katika vipindi vyetu hivi adhim sana ambavyo mara nyingi vimekuwa vikielimisha katika mambo mbalimbali ambayo mwanadamu huwa yanampata katika maisha yake na akawa hajui amtafute nani katika lile jambo ambalo labda limempata, kwa sababu madhara ya binadamu wakati wowote anaweza kumkuta, aidha kuumwa au kufanyiwa hasadi au kufanyiwa uadui au kutupiwa majini au kufanyiwa vitu vya aina mbalimbali, au yeye mwenyewe tu labda akawa labda usiku kuna bishara inamjia labda katika ndoto, lakini ikawa ndoto ile hajui aweze kuitafutia njia gani kwa kuweza kuitafsiri ile ndoto, ikawa inamhuzunisha ama imemfurahisha. Na wakati mwingine inaweza kuwa imemfurahisha lakini akawa hajui kwamba ile ni furaha, na wakati mwingine inaweza kuwa imemhuzunisha lakini akawa hajui kwamba kile ni jambo ambalo baadaye huenda labda akafanikiwa katika hali yake ya maisha. Na tumesema kwamba tumeandaa dua maalum tarehe 22 mwezi wa 10 ambayo itafanyika Zanzibar kwa watu wote wenye matatizo ya aina mbalimbali. Dua itafanyika siku saba, siku saba za maangamizo juu ya mtihani ambao unao. Unaishi katika nchi yote duniani, basi ni nafasi yako kuingia katika dua hii ambayo itafanyika tarehe 22 mwezi wa 10 kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kuondoshe lile jambo ambalo unalo. Na leo tunakwenda kutafsiri hizi ndoto. Kama nilivyoeleza katika maana ya ndoto, nishaeleza maana yake kwamba binadamu anapolala analetewa ile bishara maalum ambayo bishara ile inakuwa katika maisha yake, aidha itatokea baadaye au akiamka asubuhi au itatokea labda mwezi au mwaka, lakini ndoto inakuwa ni moja katika bishara, kama mitume walivyoota na yakatokea. Na tukasema kwamba thulusi ya unabii lazima mtu awe analetewa bishara katika ndoto. Hata kina Nabii Ibrahim sawa, kina Nabii Yusufu sawa, kina Nabii Muhammad, wote hao walipata bishara katika ruhya. Ndio maana watu wa sira watu wakasema kwamba waqad budi alwahyu birru'ya sadiqa, yani mtume kabla hajapewa utume, lakini kuna vitu vilikuwa vinakuja ndani ya usingizi wake birru'ya sadiqa, katika njia ya ndoto. Yani mtume alipokuwa tayari pale Mwenyezi Mungu anataka ampe utume, budi alwahyu birru'ya sadiqa, alikuwa akiona jambo katika ndoto, hata tahakkaka alayhi fi yaqadha, akiamka asubuhi jambo lile huliona kweli, likaonekana kweli kwa watu kwamba aliloliota Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii ina maana kwamba mtu anapolala basi akiamka asubuhi, iwe ndoto imemhuzunisha, iwe ndoto imemkatisha maisha, iwe ndoto ya kutisha, iwe ndoto ya aina mbalimbali, basi akiamka asubuhi lazima ataweza afasiriwe, apate ile ndoto, maana halisi ya ile ndoto. Na leo tunakwenda kuielezea ndoto ambayo labda wewe umewaotea ndugu zako. Ndoto ya kuwaotea ndugu zako haimaanishi wale ndugu zako umewaotea kinamna gani. Aidha umewaotea ndugu zako kishari au umewaotea ndugu zako kiheri. Kwa tuangalie, ukiwaotea ndugu zako kiheri ina maana gani, na ukiwaotea ndugu zako kishari ina maana gani? Yaani mtu ambaye atakuwa anaota ndoto hii, yeye ndo anawaotea wale ndugu zako.
Au wale watu wako wa karibu, yani wewe mwenyewe huhusiki na ile ndoto, hii ndoto wewe mwenyewe huhusiki, lakini unawaotea wale ahli, wale ndugu zako, ina maana gani? Kwa hiyo twende tuangalie biidhnillahi tabaraka taala, halafu tujue sasa kuwaotea ndugu zako. Ukisha kuota ndoto fulani fulani fulani, unatakiwa ufanye nini, au ndoto ile uifanye kitu gani, au tafsiri yake nini, biidhnillahi tabaraka wa taala. At-Ta'biri An-Nabulsi anasema Imamu Mfasiri An-Nabulsi, fil manami yu'biru bil ahli, katika ndoto mtu anaweza akaletewa ndoto kwa ajili ya ndugu zake. Kwa mfano umezaliwa labda mko 9 au labda mko 7, wengine wako Omani, wengine wako Canada, wengine wako Afrika, wengine wako Djibouti, au nyote labda mko Ulaya, au nyote mko Tanzania, mpo Kenya, mko Burundi. Wale inaitwa al-ahli, ni familia moja ile, au familia ya baba mmoja mama mmoja, au shangazi kwa mjomba, au mjomba kwa shangazi, yani min ahli, familia ile moja. Sawa. Faman naqatta a'dha'uhu, basi mtu anapoona kundi la familia yake ndani ya ndoto limemjia, fadha ahlahu, basi asishangae, hao waliomjia katika hiyo ndoto ni ndugu zake. Kwa hiyo anawaona kwa sura, anawajua. Na wakati mwingine unaweza kuwaona kwa sura wale ndugu zako, kwa sura wanakujia katika sura mbalimbali. Fat'amu wal a'dha'u walad, ikiwa watoto wale wana watoto wakubwa au watoto wadogo, inategemea na umri wa wale watu ambao lakini wote ni ndugu zako. Wa naslatin, na vile vile ni ukoo. Sawa. Je, ushawaona sasa washakujia, lakini wanakujia katika namna gani? Annahu hadithan min yuhaddatha bihi fa in ta'wil mimma yansaba ila dhalika, ikiwa wamekuja kundi labda, yani unaweza kuota ukoo mzima umekufata usiku, yani ndani ya usingizi limekuja kundi la ndugu zako labda wamekuja kukuona usiku. Waman qatta'a yusafir safaran tawila, na wametoka safari ya mbali kabisa, yani unawaona hawa wamekuja wanatokea safari ya mbali. Yani kwa mfano labda unakaa Omani au unakaa Kenya, au wewe unakaa Saudia, au unakaa Ujerumani Mashariki, unakaa Ulaya ya Magharibi, labda unakaa Marekani, lakini ndani ya ndoto yako leo umeota ndugu zako wamekutembelea ndani ya ndoto, na ndugu zako wale unawajua kwamba huyu Khadija, huyu Abubakari, huyu Sefu, huyu nani, wamekuja. Sawa. Wa a'dhahu yaftaruna bi ba'dhi al-ilmi, lakini walivyokuja pale wakakaa kishungu wale ndugu zako, wakawa wanakutolea wewe maneno, yani wanakuambia maneno. Maneno gani wanakuambia? Wanakuambia kuna maneno ambayo wanatamka pale kukuambia wewe, na wewe umelala, lakini unawaona kuna maneno wanakuambia, lakini maneno hayo tahzinan wa atahu shatai hasan, wanakuambia maneno ambayo sio mazuri. Yani wale ndugu zako umewaona, sura zao unawajua, lakini wanakuambia maneno sio mazuri. Laisa lahu hasan wa bakaran wa farha, sio maneno mazuri, na ni maneno ambayo yatakupa huzuni na furaha yako inaweza ikatoka pale pale wakati wanakuambia. Unaweza kukuta usiku umelala, kaja shangazi, kaja mjomba, kaja ndugu yako mkubwa, ndugu yako unamuona ndani ya usingizi, wanakuambia maneno ya ukali ambayo maneno hayo labda kwa nafsi yako labda yakishakuingia ndani ya moyo pale pale unakasirika ndani ya usingizi ule, unataka kuwadhuru, aidha kuwapiga au mnagombana. Manake laisa lahu hasan, anasema Imamu Nabulsi, sio maneno mazuri. Wa surur illa yabkhara bihi ala tamami ma'dhur wal utal, kwamba maneno yale yanayotoka ndani ya mdomo wao ni mfano wa moto unaokunguza katika moyo wako. Yani maneno makali kabisa, wanakujia kwa kuambia vitisho, wanakuletea vitisho ndugu zako, labda maneno makali kabisa. Fahuwa wattibai aljamal, basi hebu angalia, kuna jambo ambalo linaweza kukufika ambalo laisa lahu aljamal, sio jambo zuri. Ina maana mtu akiwa akijiwa usingizini na ndugu zake wakawa wanamtolea ukali, anaona ndugu zake wote wamekasirika, wamemkasirikia yeye, basi kuna jambo ambalo litamtokea linakuwa sio zuri. Haimaanishi kwamba watalifanya wale ndugu zake, lazima unielewe vizuri, haimaanishi kama watalifanya wale ndugu zake, lakini laisa lahul jamal, kuna watu ambao sio wazuri wanaweza wakaangamiza maisha yake muotaji huyu baada ya wale ndugu zake kumjia katika ile ndoto, wakamletea katika ile bishara ambayo ameota. Kwa hiyo haimaanishi kwamba labda wale ndo watafanya ubaya. Wale ni moja katika bishara ya abiril ahli, Bishara ya kuwafasiri wale. Kwa hiyo ina maana kuna maisha ambayo baadaye anaweza kuyapata yule aliyeota katika hali hii. Kwa hiyo kuna hatari, laisa lahu jamalun wa laisa lahu farhun, kuna ubaya, hakuna uzuri katika ile ndoto ambayo ameiota. Wa fil manami, lakini katika ndoto hiyo hiyo mtu anaweza akalala ala qadri almu'ta, akahisi ndugu zake wamemletea kitu kizuri. Yani umelala usingizini, ala qadri almu'ta li ahli, ndugu zako wamekuletea mali, ndugu zako wamekuletea pesa, ndugu zako wamekuletea vitu vizuri. Fa inna a'ta qalilan la yastahaqqa alkasira, basi ujue unaweza kupata kidogo wala hutopata kingi wakati wewe ukiamka asubuhi. Unaweza kuona katika hii ndoto kwamba kuna mabadiliko makubwa ya muotaji. Yaani unaweza kuona usingizini umeletewa na ndugu zako pesa, sawa, ndugu zako wamekuletea nguo, wamekuletea mali, wamekuletea dola, dinari. Kumbe tafsiri ala hadha, tafsiri ya hii tataabba qalilan yastahithu kathira, kuna mali utapata, lakini kuna kitu utakipata, lakini kitakuwa sio kingi sana, ni kitu ambacho kidogo, lakini kitakusaidia katika hali ya maisha. Kwa hiyo mtu anapoona ameletewa usingizini na watu wake, labda vitu, ameletewa dhahabu, ameletewa nguo, ameletewa pesa ndani ya usingizi na ndugu zake, haimaanishi ndugu zake wanakaa mtaa mmoja. Inaweza kuwa wanakaa mbali, labda wako nchi tofauti, lakini kawaona wamemletea kama zawadi. Sawa, wamemletea zawadi maalum, yastakhatha bihi kasira, basi mtu huyo anaweza akapata kidogo wala hatupata zaidi. Ma shattahu yadullu ala ru'ya wal hali. Kwa hiyo zile zawadi ambazo atazipokea basi zinaweza kumsababishia akapata baadhi ya mali, lakini sio mali nyingi. Wale ndugu wanaonesha pale wakimpa zile zawadi atapata baadhi ya mali. A'ta ahada ad-dayuni min mali nafsahu, ataweza kupata mali, lakini mali ile itaingia katika maisha yake. Fa in kana maridan, lakini akiwa huyo muotaji ni mgonjwa. Nisikie vizuri, wewe umeota ndugu zako wamekuletea mali usiku, utapata kidogo, lakini ikiwa wewe uliyeota hivi ni mgonjwa, kuna ugonjwa mwingi, kuna mtu anaumwa yuko ana pressure, kuna mtu anaumwa na sukari, kuna mtu anaumwa na figo, kuna mtu anaumwa na maradhi ya kutetemeka, kuna mtu anaumwa na majini, lakini usingizini ameona ndugu zake wamemletea vitu. Haya, mtu huyu aina gani? Ala mauti, basi ajue kuna kifo kinaweza kutokea wakati wowote katika maisha yake. Kuna kifo kinaweza kutokea wakati wowote katika maisha yake. Ikiwa wewe unaumwa, sawa eh? Sawa, mgonjwa labda uko kitandani unaumwa, au mtu wako anaumwa na wewe umelala kitandani, ukahisi usiku kundi la ndugu zako wamekuletea mali na vitu, sawa, zawadi maalum, na wewe mgonjwa, basi kuna ala mauti, kuna mauti ambayo yanakuja mbele. Haimaanishi tunajua anayeua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kullu nafsin dha'iqatul mauti wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, kila nafsi itaonja mauti, anayeua ni Allah. Lakini hii tunakupa ni bishara ya wazi katika maisha yako ambayo inapatikana katika ndoto yako hii ya kuwaota ndugu zako, ili mradi ujue sasa unaweza kufanya ibada zako vipi, unaweza kuondosha matatizo yako vipi, na unaweza kujitibu katika namna gani. Na ndio maana tukasema kwamba tarehe 22 mwezi wa 10, haya yote ambayo unayoota tutamuelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili mradi Mwenyezi Mungu akuondoshe katika mtihani huu na akulete katika mtihani mbaya. Kuna mtu anasema kwamba wala yatamanna almautu, sitamani mauti, lakini ukiwa mtu wa kheri mauti utayatamani. Lakini je, mauti yako yakoje? Hujafanyiwa uchawi? Hujafanyiwa kafara? Na kama umefanyiwa kafara na maradhi na kichawi, basi hii ndoto ya ndugu zako inakuonesha kwamba utafute kinga kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa min darabahu, lakini wale ndugu zako ikiwa watakupiga ndani ya ndoto. Wa in darabtahu, ikiwa ndugu zako utawaota wanakupiga. Kuna watu wanaota katika ndoto wanapigwa na ndugu zao, yani mtu uko usingizini kalala, anaota anafukuzwa na kundi la watu ndugu zake, lakini mara anamjua huyu, huyu hamjui, kundi linampiga linamtimua, sawa, usiku linamtisha, lakini anawajua kwamba huyu si fulani, huyu mbona huyu shangazi, mbona huyu mjomba, mbona huyu nani, yani kundi lile, lakini hawajui wale watu, wanaona watu tofauti. Madharabahu, wanampiga, warafaa sautahu, na wanatoa sauti, wa tilka dalilun khairin lilqurabai.
Basi ajue hiyo ni moja katika dalili mbaya sana ambayo inaweza ikamkabili. Ina maana ndugu hao itakuwa kuna matatizo katika ndugu hao, hawako sawa. Ina maana kuna mtihani katika familia, hauko vizuri, basi lazima aiombee dua familia hiyo, sababu yule ni ibilisi anakuja katika njia ya kuwaonesha ndugu zake wanampiga, ile mradi watie ile uadui na dhana mbaya katika maisha yake. Kwa hiyo lazima mtu akiona ndugu zake wanampiga, na unaweza kulala na ndugu yako, yani baba mmoja mama mmoja, sawa, umelala labda chumbani, chumba kimoja, lakini ukaota yule yule ulilala naye usiku anakufanyia uchawi au anakupiga. Sasa kukupiga kwake, au unaweza kusema mama yangu usiku ananipiga, shangazi yangu namuona ananipiga, vile ni dharabtahu, wanavyokupiga lile, dalilun ala hadhihi al-amali sihr, ni moja katika dalili ambayo ya uchawi, ya hasadi ambazo tayari unaweza kuzipata. Yale ni mafungo, vile ni vipigo ambavyo utavipata katika maisha yako. Kwa hiyo lazima umuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Wadalilu ala al-i'rad an Allah ta'ala, na dalili zote hizi ambazo nimezieleza kwa hawa ndugu zinatokana na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wa an sunnati rasulillah, na katika sunna za bwana mtume. Mtume akatufundisha wazi katika masala haya ndoto kwamba unapoota ndoto yoyote, basi kuna dua unaweza ukasoma, kuna swala unaweza ukaswali, sawa, kuna kinga unaweza kujifanyia, kwa sababu tayari ndoto zimekupa bishara ambayo umeiona. Kwa hiyo ukapoona ndugu zako labda wamekuja katika namna hii, basi hapo lazima ututafute ili mradi tukuelekeze, na kama unahitaji kufanyiwa dua labda, basi sisi inshallah tunaweza kukufanyia dua na kukuombea hata kama upo katika nchi mbalimbali za kidunia. Mwenyezi Mungu anafika kokote, na kama tulivyosema kwamba tumeandaa hiyo dua ya tarehe 22 mwezi wa 10, mradi kwa wewe ambaye uko mbali, iwe nafasi yako kuleta mashtaka yako kwa Mwenyezi Mungu, na sisi tutamshtakia Mwenyezi Mungu kwa lile jambo ambalo unalo. Wamaraa, lakini na vile vile mwenye kuona sawa katika ndoto, rajulun alayhi alkhairi adhaba alim ghabiyatin, akaona ndugu yake wa kiume, adhhaba ghalimata alayhi, anapita naye katika sehemu ambayo kuna kiza sana. Yaani unaweza kuota ndani ya usingizi wako unapita na ndugu yako labda wa kiume, lakini sehemu ambayo yani si sehemu ya kupita, yani ni mfano msituni au sehemu ya kiza, sawa, au sehemu ambayo yani binadamu hawapiti, yani una hofu, yani napita na ndugu yangu afu ndugu yako wala hana habari, na ile njia anaijua yule ndugu yako, yani ile njia ambayo wewe unapita nayo usingizini anaijua ndugu yako. Basi hapa nasema ru'yata mufajja'atin dalilu ala dhil aqlami, hii ni ndoto ambayo dalilun ala dhil aqlami, ina dalili kwamba mbele mtakuta kitu chengine. Yani umeota usingizini unafuatana na ndugu yako, lakini mnapita msituni au sehemu mbaya, basi dalilun ala mazaria, kuna kitu mtakikuta mbele, au jihatin, au mtakiona nyuma, au ala alyaqadhati wal anqari, au mtaona jambo katika ile ndoto kubwa. Kuna bwana mmoja akaniambia, mimi nimetoka usiku na ndugu yangu, nimeona nimelala, tumeenda safari, hafla tukalikuta joka nyuma tukamkuta chui anatufukuza, sawa, na ndugu yangu tukakimbia, sawa, tukaona tunahangaika ndani ya ile ndoto. Nikamwambia ndiyo, hiyo ni dalili katika dalili ambayo tumeeleza katika ndoto. Wafasiri wanasema dalilun ala al-anqadi wal amru nafidhun, hiyo ni amri ambayo imekuja kwamba nyinyi tayari mumechukuliwa na maadui. Ina maana ukimwona wewe na ndugu yako mnakwenda safari, labda usiku mmekwenda sehemu, mmefika sehemu labda mnakuta bonge la joka, au mnakuta nge wanaowafukuza, au mnakuta vitu vya ajabu sana vinapita katika ile safari, fahuwa min al-anqadi, basi kuna dalili mbaya ambayo itamputa yule ndugu yako uliyemuotea, sio wewe, yule ndugu yako uliyemuotea, kuna jambo baya litamfika. Kwa hiyo hebu niambie wewe, ushaota ndoto kama hii mara tatu mara nne, ushamuotea mtu ndugu yako huyo huyo mmoja, unamuotea yeye tu, halafu umwambie wewe kwa bwana, mimi nakuotea hivi, hebu ndugu yangu, nampigia simu, bwana vipi, uko salama? Lakini hebu tuombe Mwenyezi Mungu. Hapana, mimi kuna ndoto na yote, tunakwenda safari mimi na wewe, lakini tunakuta nyoka, tunafukuzwa na wadudu, hapa kuna tatizo. Kwa hiyo yule ndugu yako sasa utaamua msaidie katika njia gani, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ili mradi umkinge katika lile jambo ambalo huenda likamkabili baadaye, sawa. Wal amru nafidhan, ile ni amri mbaya, sawa. Wal wazni, na kuna wazni, rubbama dallat ala taktili fi jihata, huenda ikawa kuna kifo kinaweza kumjia. Sasa wadalilu ala alyaqadha, kikaja wazi wazi, akiamka asubuhi ndugu yule, wa huwa almanhusin, na hiyo ni moja katika nuksi.
Kwa hiyo mtu akimuota sawa, ndugu yake amefatana naye, lakini amepita baharini, sawa, amepita katika misitu, vishimo vishimo, na ndugu yake wanateseka, wanafukuzwa na watu, basi ajue dalilun ala manhusi, hiyo ni dalili ya nuksi. Wa akthara ma yarahu, na yoyote watakayoyaona kwenye ile safari yao, safari wanakwenda sawa, wanakwenda safari yao, kuna vitu wataviona sawa, fil manami alqadhibi walfaqri, vitu vile vya uongo sasa na ufukara, yani watajiona labda wanafukuzwa na watu wa mapanga, wanafungwa sawa, wana kiu sana, yeye na ndugu yake hao maji hawakunywa hawana, wanatetemeka, labda wamekamatwa na watu ambao hawawaoni katika mazingira ya kawaida. Almahjulat ad-daraim wa malafati alqawaid wa utar rajul ash-sharati, basi ajue kwamba haya watakayoyaona ni masala ambayo yatawapata hawa ndugu katika maisha yao ya baadaye. Ina maana watapata ufakiri, sawa, watapata maradhi, watapata vitisho vya watu, sawa, watapata mitihani ya kichawi, sababu tayari ishajitokeza katika hiyo dalili, katika dalili za ndoto. Lakini vile vile wamaraa min asbabahu amrun kana minhu shakkin, lakini kuna mtu anaweza akawaona ndugu zako wamekuja usingizini, lakini wamekuja tarala min shakkin, wamekuja kwa mashaka mashaka, yani anawaona mara wamevaa kaniki, mara anaona wamevaa sijui vitu vya uganga uganga, mara anaona ndugu zake wamekuja usiku wamemkwangia, anawaona, anawajua baadhi ya sura. Basi anyataa fa innahu yaskunu bima fahuwa shaka, ile shaka yake aiweke ndani ya nafsi, lakini asiamini moja kwa moja. Fihi walusafi yadullu ala almarid, ajue kwamba hao ndugu zake ambao wamekuja hivyo katika njia mbalimbali, yadullu ala almarid, anaweza kupewa ugonjwa, yani kuna maradhi yanaweza kumwingia mtu akiona usiku ndugu zako wamekuja wamevaa kaniki, sio wamevaa nini, kuna maradhi tu, sio kwamba wale wameleta maradhi, kuna maradhi yanaweza kuja, alhammin walqaidi, maradhi yenye shida na maradhi ambayo yanatokana na vituko vya wachawi, walqaidi sihr, na vituko vya wachawi. Ina maana mtu akiona ndugu zake wamekuja wamevaa nguo za kaniki, wamekuja wamemchukua, vile ni vituko vya wachawi. Wa rubbama ta'anna rai, na akasema mfasiri, yahdimuhu nnasi, atahudumiwa na watu, yani usiku watamchukua wale watu, watamtoa nje, watampeleka giningi, sawa, watamlisha nyama, anaona ndugu zake watamlisha nyama, labda watamfanyia hivyo wanavyotaka wao, labda usiku kalala, watamchezesha ngoma, watamlimisha mashamba. Yastahdimu nasi fa in kana maduyunan, basi ikiwa atayafanya yale yote ambayo waliomfanyia, fasaa fi qadaidi, basi ajue tayari kuna jambo lishakidhiwa, yani kuna jambo ashatiwa nalo ndani ya mwili. Ina maana kuna sihiri ambayo imeingia ndani ya mwili. Wazakami rubama ta'ala laghaifi watahaffata bihi man nafsa fi manami, basi ajue akiamka ndani ya usingizi au asubuhi akishtuka, basi hapo lazima atafute solution kabisa, na kama wale ndugu kawaona awaachie, cha muhimu tu atafute solution, au ikiwa kashindwa kutatua jambo lile, basi lazima amtafute alhakim, hakimul muabbiru rai, yule mfasiri wa ndoto ambaye ataleta ule muabiri mkubwa kwa ile familia. Na maana familia ile itakuwa kuna matatizo katika familia, kwa familia ili ikae irudi sawa katika millata abina Ibrahim, mila ya Nabii Ibrahim, basi lazima wale familia papitishe kisomo sawa, wapite kisomo labda kile, au kifanyike kafara maalum kwa ajili ya kumhimidi Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi, kwa kuna watu maadui wanatumia sura za watu wale wa familia, maana hii inawezekana kuna wachawi wanaweza kutumia sura ya watu wa familia wakakujia usingizini, halafu ukamuona mama yako mchawi, ukamuona nani yako mchawi. Wanaweza kutumia hili mbali kuleta fitna, sawa. Inna ba'dha dhanni ismun, na kumdhania mtu ni dhana mbaya. Ukiona haya lazima utafute mfasiri, na watu wengi wamepotea hapa, kwa sababu mtu akiona hivi utafuta wale waganga washirikina, waganga kuku. Sasa mganga kuku unapomfuata katika ndoto hii, yeye hana elimu ya ndoto, hajasoma ufasiri wa ndoto na hajakaa darasani kuyajua haya. Kwa hiyo ina maana pale ndo analeta ule mtihani, baadaye nyie familia mnagombana. Sisi tupo na ndio maana sisi tuko hapa kukusaidia wewe ambaye unaota mashaka haya, ili mradi kupata njia iliyokuwa sahihi kabisa na kupata dua ambayo itaendana na yale matatizo ambayo unayo. La mwisho namalizia kwamba inna raa ala asutun, Ndoto hii inambeba au inaibeba familia. Fakharaja billaha hayawani yansaba ilayhi walad, haimaanishi kwamba labda mtaota labda nyinyi nyote, ina maana sio watu wote ambao watakao, mmoja tu akawa kila siku anakuoteni nyinyi, anakuambia bana, mimi nimemuota huyu leo, mimi nimemuota mtoto dada yetu, nimemuota mama, nimemuota dada, nimeota nyumbani, nimemuota ndugu yangu wa mwisho, ndugu yangu wa mwanzo, ndugu yangu, yani yeye ndo atakuwa anaota. Himayatun, basi yeye ndo amebebeshwa himaya ya ile ndoto yenu. Wa mahbubatun, na huyu ni kipenzi ambaye Mwenyezi Mungu amemchagua. Fa in raa mukhatiba saila alasbabi, basi anapokuleteeni ndoto zake musizidharau. Yani ndugu anayeota ndugu zake akwambieni ndoto zake musizidharau. Au shabaha dhalika, basi hebu linganisheni ndoto zake zikoje. Raa al-insani muhattin, kama kaona mtu, kama kaona jina, kama kaona mauti, basi lazima mkae naye kitako, mwambie basi tutafute solution kabla hayajaja madhila, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hiyo nimeeleza kidogo tu, kwa sababu ni mambo ambayo leo watu wanayapata katika aina mbalimbali. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kumuota ndugu yako au familia haimaanishi kwamba labda ukae tu nyamaze. Hapana, kuna fasiri kubwa katika hili, na ndio maana mwisho akasema ala qadar, kuna vitu vya kukadiria, ala shay'in mimma su'i yafsadahu, kuna vitu vyeusi vinaweza vikaja katika muotaji wa familia, yafsadahu al-ahli, vikaifisidi familia. Yani kuna mtu anaweza akaiotea familia imefilisika, familia ikafilisika. Kuna mtu akamuotea ndugu yake kawa mgonjwa na kweli akapata maradhi. Kuna mtu akamuotea mama yake anaumwa na kweli akawa anaumwa, mdogo wake anaumwa na kweli akawa anaumwa. Insana su'i yafsada nasi, watu wengi wanaofisidi watu kutumia ndoto katika hali hizi. Malun dhalika al-insan, haya ni mambo ambayo binadamu anayafanya. Wa i'tibabahu al-alqi, anayafanya hivi limradi kuweza kusababisha familia igombane, matatizo kwenye familia. Lakini wa inna rajulu qalila wa banatin wa qadar, unaweza wewe mwenyewe mzazi ukawaotea watoto wako, ukamuotea mwanao mwenyewe, ukamuotea binti yako, ukamuotea mwanao mkubwa, mwanao wa mwisho, sawa, wa hadimu lasi, akawa labda anateseka. Sasa kuna mtu anamuona, mimi namuona mwanangu anateseka usingizini, anachukuliwa na wachawi, la khasin hadim, pengine anatumishwa na watu wabaya ambao hawapendi maendeleo, yasriku bihi, labda ukamuotea anakuwa amekuwa mwizi mtoto wako, sawa, wa maashaba min dhalika, na vinginevyo. Basi haya yote yanahitaji ufasiri wa hali ya juu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Nimekupa kidogo tu jinsi ya kuona ndugu zako. Ndugu zako ni muhimu sana katika ndoto, ujue tafsiri yake. Na wewe ambaye mwenye matatizo mbalimbali, una sihri, una matatizo ya kichawi, umefungiwa labda vifungo, una matatizo, una majanga mbalimbali, unaota ndoto mbaya, ndugu zako kila siku unaotea, basi inshallah njoo katika namba yetu ya WhatsApp, inshallah mwambie shekhe, nimeota ndoto yangu kadhaa kadhaa, naomba nipate ilaji, tafsiri ya hiyo ndoto niweze kujua. Lakini tunawaambia kwamba wale ambao wataweza kuingia katika dua yetu ya tarehe 22 mwezi wa 10, basi fursa ni yao. Tumefungua milango, watu waingie kwa wingi, kwa sababu haya ya familia, kama mko 10, kama mko 15, kama mko 20, tutaandika majina yenu, lakini inshallah sadaka yetu utatoa biidhnillah kwa uwezo wa Allah, kwa kiwango ambacho tutakutajia, ili mradi kuweza kusababisha, kwa sababu kutoka kuna mambo mengi yanahitajika pale, kuna buhuri, sawa, kuna chakula cha masheikh ambao watafanya ile dua. Kwa hiyo kuna mambo ambayo utachangia kwa uwezo wa Allah, lakini kutoa chako kidogo na matatizo ambayo unayo ya familia na wewe mwenyewe, huenda Mwenyezi Mungu akaleta nusra na dua ikajibiwa kwa Allah, saatul ijaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tiba za hasadi.